Basi ehe,
Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa naye akamtwaa naye akaingia kwake,
akamtwaa Daudi akamchukua yule msichana aliyekuwa akioga akaingia naye kwake, mtume wa Mungu huyo. Ehe, inna lillahi.
naye akalala naye.
Biblia yenu inasema Daudi ni mzinifu. Inawezekana kweli?
Yohana 3 aya yake ni ya 16.
Yohana 3:16.
Twende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Mungu alafu ati kulingana na andiko hilo Mungu ako na nani?
Mwanawe, mwanawe.
Ako na nani? Qur'ani inakubali maneno hayo 6 100 na naam.
Huyu mwalimu akasema kwamba Qur'ani imeandikwa na malaika.
Ehe. Ay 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 ay.
Wacha nikurekebishe kidogo, labda hujaingia madrasa, imamu yuko pale.
Ehe. Ehe.
Suratul Abasa sura 80 aya yake ni ya 11 mpaka 15.
Eh. Ehe.
Malaika hawajaandika Qur'ani, tunakuonyesha waandishi ni kina nani na
Ehe.
Jibu swali.
balaa zao.
Amejibu. Mimi nilitaka 17:55 Allah anasema na Zaburi tukampa Daudi. Mimi nilitaka kujua Biblia akapewa nani? Alichokifanya sisi ndo Ahlul Quran, tunakufunza sasa vizuri. Alafu kasema Qurani ya nini? Uchawi, si ndio? Tutamuuliza mpaka Allah ndo analeta conclusion hapa. Kwanza piga hiyo 29:47 hiyo hiyo. Baruani hiyo, baruani yake hiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hivyo ndivyo natakaniwa. Jaa alhaq wa zaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Msijali. Naam, mimi nimekuja hapa kutetea kwamba Qur'ani na Biblia ni kipi kitabu cha Mungu kwa mujibu wa vitabu, na ningeomba sitatoka nje ya mada, nitabakia kwa vitabu, na mwalimu atakayekuja hapa hatutaki kusikia oh, silikuwa sijui ni nini, oh, sijui nini kwa wapi si, tukite ndani ya mada, hakuna kutoka nje ya mada, kubakia hapo hapo. Lakini kabla ya hapo nilikuwa tu nataka tu nitoe, yani kama ile kusafisha mazingira, kama chai ya saa 10 tu. Mwalimu hiyo bado sijaanza mada, manake nikiingia kwa mada sitatoka kwa mada.
Baba,
Hebu ngoja nitoe chai ya saa 10. Mwalimu eh?
baba,
Haya, sikiza hiyo.
ngapi mwalimu?
Wakorintho wa kwanza 14:34.
Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14 ngapi mwalimu wangu?
34.
34 inasema 34 wanawake
Sikilizeni vizuri maandiko. Maandiko yanasema wanawake,
wanyamaze katika kanisa,
maandiko yanasema wanawake wanyamaze katika kanisa.
maana
Maana
hawana ruhusa kunena,
yani wanyamaze kabisa, hawana ruhusa kunena.
bali watii. Inaendelea kwa kusema kama vile inenavyo Taurati nayo.
Zekaria 12:12, alafu tuingie kwenye,
Zakaria 12:12 inasema nayo nchi itaomboleza.
yani hiyo ilikuwa nasafisha tu mazingira kwanza.
Zakaria 12 inasema nayo nchi itaomboleza,
Sikilizeni, Biblia inasema, manake mimi nimeona kabla hatujaingia kuna vitu vinafanyika tayari vinakoseka, yani kuonyesha kwamba kitabu chenu kwanza hamkielewi. Sikizeni, sikiliza vizuri, na nchi itaomboleza.
nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake
Sikilizeni vizuri, sisi Waislamu ndio maana huwa tuko peke yetu, kila jamaa peke yake,
na wake zao peke yake.
Yani wanaume kivyao, wanawake kivyao.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
Unaona Biblia inatenga kwamba wakati kunapofanyika ibada watu wawe kivyao na hawa kivyao.
na wake zao peke yao.
Peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Mwalimu, huko nimemaliza, tunaingia kwa mada na sitoki.
Baba,
Qur'ani, twende katika Qur'ani sura ya 5 aya 48.
5:48 Qur'ani inasema
Sikilizeni 5:48.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Inasema na tumeteremshia kitabu.
Sikiliza, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi Wasallam ambaye tumekuteremshia kitabu,
kwa ajili ya kubainisha haki
Kwanza Qur'ani inakuja inabainisha haki kwamba hii ni batil na hii ni haki. Endelea.
kinachosadikisha
Kwanza Qur'ani inasadikisha, yani inakubali,
vitabu vilivyokuwa kabla yake
ambayo ni Taurati, Zaburi na Injili. Endelea.
na kuvihukumia kama hiyo
Na kuvihukumia kama haya
ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa mujibu wa Qur'ani tunaambiwa katika Taurati, hivyo vitabu vya zamani, kuna mambo ambayo yaliharibiwa na kuna mambo yaliyosalamika. Ndio maana utakuta katika vitabu kuna mambo ambayo kwamba yako sawa na yale ambayo kwamba hayako sawa, na tutayatoa hapa kila mmoja ajue.
Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremshwa kwa Mwenyezi Mungu.
Basi Tosha. Kwa hivyo Qur'ani ishatuambia kwamba vitabu vilivyotangulia kuna makosa ambayo kwamba yako pale, ijapokuwa asili yake viko sawa. Yeremia 8:8, mwalimu haraka haraka.
Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje?
Ndiyo. Nayo Biblia inasema mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Endelea.
Lakini tazama,
Lakini tazama,
kalamu yenye uongo ya waandishi, kalamu yenye uongo ya waandishi,
rudia tena, Biblia yenyewe inatufahamisha ya kwamba kuna kalamu ya uongo ya waandishi. Tutaijua tu hiyo kalamu ya uongo ni ipi, na tutaujua uongo wenyewe ni upi. Endelea.
Kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Ndiyo. Unaona? Kwa hivyo asili yake ilikuwa iko sawa, lakini baada ya waandishi kuja ikaifanya kuwa uongo. Mwalimu, 20:5-20 Mathayo.
Baba 5:20 Mathayo.
Ndiyo.
5:20 Mathayo inasema, mstari wake ni wa 20 inasema, maana nawaambia kwamba
Ndiyo. Yesu naye alipokuja sema, maana nawaambia ya kwamba, ndiyo,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
tunaambiwa haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba vilichafuliwa. Sasa swali linakuja, hii Qur'ani maana yake shatutahadharisha kwamba hiyo ni kichujio. Ni kichujio, je, ni kitabu cha nani? Mwalimu 36:2 nagonga point.
Baba
Nataka mtu naye akija aje atoe andiko lizania, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Kwanza ukiisoma Qur'ani nje inajiita imeandikwa Qur'ani, na ukiingia ndani ya aya utapata inasema Qur'ani, lakini ndani ya Biblia ni huku kwenye jigomba tu nje, lakini ndani from Genesis up to Revelation hakuna mahali ambapo kwamba Biblia yenyewe inajitetea upate mahali pameandikwa Biblia, hakuna. Soma.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na hapo kwa hii Qur'ani
Sikiliza, na hapa kwa hii Qur'ani
yenye kutengenezwa vizuri kuwa hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu.
kabisa, endelea. Tulia. Kwa hivyo tunaambiwa Qur'ani ndani ukisoma, nje ukisoma ni Qur'ani na ndani ukisoma Qur'ani. Sasa tuangalie, je, katika sura hiyo hiyo Qur'ani sura ya 3, hiki kitabu kimetoka kwa nani? Hiyo ndio point. Ni kitabu cha nani? Sura ya 3 aya ya 3.
3:3 Al-Karimu inasema,
Hapo ndio kwenye pointi ya leo. Kwa hivyo mimi natoa aya ya pointi ya leo kuonyesha kwamba ndani ya Qur'ani ziko aya, lakini mimi nitatoa moja za kuonyesha kwamba hiyo Qur'ani ni uteremsho uliotoka kwa Mungu. Sasa mtakuja mtatuambia, je, Biblia ni uteremsho wa kutoka kwa nani?
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ameteremshia kitabu kwa haki
Ndio. Unaona, ameteremsha kitabu kwa haki
kinachosadikisha iliyokuwa kabla yake, na iliteremsha na aliteremsha Taurati na Injili.
Na Injili. Unaona kazi hiyo? Nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali linakuja, hii Qur'ani sisi hatuna shaka nayo. Yaani wewe ukubali kwamba Qur'ani kitabu cha Mungu ni sawa, usikubali hatukulazimishi. Je, Biblia nayo inasemaje mwalimu?
Baba.
Ili Biblia hiyo kitabu cha Mungu, nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wakorintho wa kwanza 1:25, sikiza vitu hivi.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema, kwa sababu,
Ndiyo. Sikiliza, kitabu cha Mungu hicho inasema kwa sababu, rudia tena,
kwa sababu, kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Nini wasemaje?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Tulia. Hapa Biblia inasema Mwenyezi Mungu ni nani?
Mpumbavu.
Mpumbavu. Lakini sikiliza Qur'ani. Maliza kwanza Biblia.
Wanaona mpya labda. Kwa sababu upumbavu wa Mungu Una hekima zaidi ya wanadamu.
Ehe.
Na udhaifu wa Mungu, na udhaifu wa Mungu.
Rudia tena. Biblia inasema Mungu kwanza ni dhaifu, kwanza ni mpumbavu, alafu ni dhaifu. Jamani, hiki kitabu cha Mungu kinaweza mtukana Mungu kweli? Allahu Akbar. Sasa sikilizeni, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mungu, sikiliza maneno mazuri, maneno yanayotoka katika kinywa cha mwenye hikma. Mwalimu sura ya 4 aya ya 56.
Baba, 4:56 inasema
Kule tunaambiwa kwamba Mungu ni mpumbavu kisha ni dhaifu, lakini angalia Qur'ani, kwa sababu ni kitabu cha Mungu inasema nini? Soma hiyo.
4:56. 4:56 Al-Karim inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nar.
Inasema hakika wale waliozikataa aya zetu
Mwenyezi Mungu anasema hakika wale waliozikataa aya zetu,
tutawaingiza katika moto,
sikiliza, tutawaingiza katika moto.
kila ngozi zao zitakapoiva
Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Endelea.
tutawabalishia ngozi nyingine badala ya zile, ili wawe wanaonja uchungu wa adhabu maisha.
Ili maliza aya.
Hakika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu
Na kwa hakika, rudia tena. Qur'ani kwa sababu inamtambua Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye hekima.
na ni mwenye hekima.
Waislamu takbir. Huku kwa kwenye Qur'ani inasema Mungu ana nguvu kisha ana nini? Hekima. Lakini kwa Biblia tunaambiwa kwanza Mungu ni mpumbavu kisha alafu ni nani? Ni dhaifu. Sasa kati ya Qur'ani na Biblia ipi ni kipi kitabu cha Mungu? Mwalimu.
Wapiligie kidogo 82 mwalimu, kidogo kuna undo kidogo hapo.
Aha.
Hii 82.
Soma.
Inasema hawaizingatii nini hii Qur'ani, na kama
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kabisa. Na kama tunaambia Qur'ani kama ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, tunaambia bila shaka
bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu
hitilafu nyingi. Unaona, wangelikuta hitilafu nyingi, lakini kwa sababu imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwalimu 80:11 Qur'ani haraka haraka.
Baba. 80:11 Al-Karimu inasema 80:11 Al-Karimu inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
80:11 Al-Karim Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
11 inasema sivyo, hakika hii Qur'ani
Sivyo. Tunaambia sivyo, hakika hii Qur'ani.
ni nasaha na mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Endelea. Basi ukitaka Hakulazimishi, endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Moja, mbili, zilizotakaswa kwa sababu ni maneno ya Mungu. Endelea.
zilizoko mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Unaona, zilizoko mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Qur'ani, waandishi wa Qur'ani ni kina nani? Ni malaika. Lakini swali linakuja sasa, kwa sababu Biblia si cha Mungu hicho kitabu. Mwalimu, waandishi ni kina nani?
Baba,
Kwanza kabla sijatoa huyo mwandishi aliyoandika, mwalimu, hebu ngoja tuangalie.
Baba,
Twende Filemoni 1:19.
mimi Paulo
Sikiliza, kule waandishi ni malaika, lakini hapa ndani ya Biblia Paulo anajisifu, mimi Paulo.
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
nami nitalipa.
Endelea. Nami nitalipa. Paulo huyo, unaona, Paulo yeye ni mwandishi. Sasa kama Paulo ni mwandishi, je, mwalimu wa Paulo ni nani ili kitabu kiwe Mungu, kiwe cha Mungu? Kwa sababu amesema yeye ni mwandishi, sawa?
Sawa baba.
Je, mwalimu wake ni nani? Timotheo wa kwanza 1:20.
Timotheo wa kwanza 1:20. 1 mstari wake wa 20 inasema katika hao wamo, katika hao inasema mwanangu Timotheo,
Anza 18. Paulo anasema mwanangu Timotheo.
nakukabidhi agizo hilo
Na kukabidhi agizo hilo, endelea.
liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo
Endelea. Sasa Paulo anasema ili katika hayo,
uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambao wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
endelea. Endelea. Ambao Endelea.
Katika hao wamo.
Sikiza, Paulo anasema katika hao, msikize vizuri, mwandishi wa ndani ya Biblia huyo anasema katika hao Wamo.
Wamo Himenayo na Iskanda
Wa kwanza ni Himenayo na Iskanda. Kwa hivyo Paulo anasema kuna watu wawili, Himenayo na nani? Na Iskanda. Endelea.
ambao
Sasa Paulo anasema ambao,
wamempa shetani, ambao nimempa shetani
rudia vizuri. Tulia. Kwa hivyo Paulo ambaye ni mwandishi wa ndani ya Biblia amemchukua Himenayo na Iskanda akaenda nao mpaka kwa shetani, akaenda akampa shetani, shetani, hebu chukua watu hawa ili iweje mwalimu maliza.
watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu,
Ili hebu rudia tena, ili shetani afanyeje?
ili wasimtukane Mungu.
Tulia. Kwa hivyo Paulo ambaye ni mwandishi ndani ya kitabu cha Biblia anamkubali kwamba shetani anaweza akatoa mafundisho ambayo kwamba yatakuwa mazuri. Hiki kitabu kweli kitakuwa cha Mungu? Kitabu ambacho kinamkubali shetani. Inna lillahi, hili balaa. Mwalimu, mwalimu, Isaya 22.
Baba, baba. Isaya 22 inasema
Isaya 22, sikiza vidude hivyo.
Isaya 22 inasema wakati huo Bwana
Maliza haraka. Biblia inasema wakati huo Bwana, ukisikia Bwana ni Mungu. Endelea.
alinena kwa kinywa cha Isaya
Hebu sikizeni, kweli Mungu anaweza kasema maneno kama haya?
mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako
Endelea. Haya. Uvue nguo ya magunia viunoni mwako. Yaani Mungu anamuamrisha nani? Isaya mwana wa Amozi. Endelea.
na viatu vyako miguuni mwako.
Jamani, Mungu kweli anaweza kumwamrisha mtu avue nguo? Inaingia akilini? Yaani uvue uanze kutembea uchi barabarani, cha cha watu wanakuangalia, inaingia akilini kweli? Lakini Biblia inatufahamisha kwamba Mungu ameamrisha watu wavue nguo. Sasa leo kama nyinyi kweli mnaiamini Biblia kitabu cha Mungu, baada ya hapa nataka kila mmoja avue suruali na shati atembee. Soma. Soma.
Endelea kwa kusema
Mimi maanake hawa ni kitabu cha Mungu. Sasa kama kitabu cha Mungu andiko hilo. Tukimaliza tu mvue hapo. Soma.
naye akafanya hivyo, akaenda uchi,
Kwa hivyo Isaya aliamrishwa na Mungu atembee uchi. Leo hapa nataka watu watembee uchi. Soma.
miguu yake haina viatu.
Kwanza tunaambiwa Isaya miguu yake haina viatu na iko uchi.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi,
Mungu akasema, Hebu sikizeni, kweli Mungu anaweza kusema maneno kama haya? Ati kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu.
hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3
Miaka mitatu nabii wa Mungu anatembea uchi. Inna lillahi. Maliza.
juu ya Misri na juu ya Kushi.
Na Kushi. Maliza.
Vivyo hivyo
Kisha tunaambia vivyo hivyo, unasikia?
mfalme wa Ashuru
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru
atawachukua uchi wafungwa wa Misri
ati hiyo ni amri ya Mungu, wafungwa wa Misri,
na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi.
Na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu. Biblia hiyo, kitabu cha Mungu hicho. Mwalimu, mwalimu, Matendo ya Mitume 2:29-30, soma.
Baba, Matendo ya Mitume
2:29-30, haraka haraka.
2:29-30 mpaka 30 inasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Hicho ndio kitabu chao cha Mungu. Endelea. Habari za baba yetu Daudi ya kuwa. Endelea. Endelea.
Basi kwa kuwa ni nabii,
Basi tulia. Kwa hivyo tuambie Daudi ni nani?
nabii.
Kama ni nabii, Samueli wa pili 11:2. Sikiza Biblia na watukana manabii. Soma.
Samueli wa pili ngapi?
11:2.
11:2 Samueli wa pili inasema, ikawa kama wakati wa jioni,
Ndiyo. Unaona, yule Daudi ambaye ni mtume wa Mungu, Biblia inamtukana, inasema ikawa wakati wa jioni
Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba.
Daudi aliondoka kitandani. Unaona, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Endelea.
Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga,
Alipokuwa juu ya dari, inna lillahi. Jamani, Daudi ni mtume wa Mungu, anapiga chabu, anaangalia, mtoto mkali safi. Soma.
naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
Naye lazima tupasue. Soma.
Naye Daudi akapeleka, akauliza Habari za yule mwanamke.
Naye Daudi Ati Daudi sasa kaanza kuingia tamaa. Jamani, mtume wa Mungu kweli anaweza fanya hivi? Soma.
Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Mtu mmoja akasema, Bathsheba Uria Mhiti?
Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa naye, akamtwaa naye akaingia kwake.
Basi akamtwaa Daudi akamchukua yule msichana aliyekuwa akioga akaingia naye kwake, mtume wa Mungu huyo.
Naye akalala naye.
Inna lillahi. Biblia yenu inasema Daudi ni mzinifu. Inawezekana kweli? Kitabu cha Mungu kweli kinaweza mtukana manabii, kikamtukana mwalimu?
Baba.
Isaya 23:17 tunamalizia.
Isaya 23:17 inasema
Andiko la mwisho. Hiyo ni Pentagon hiyo.
23:17 inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70,
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, yani Mwenyezi Mungu atakuja katika ardhi, yani anatembea.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Endelea.
naye atarudi apate ujira wake.
Nani aliyomwajiri Mwenyezi Mungu kibarua ati aje apate ujira? Nyinyi mnacheza, maliza.
Atafanya ukahaba.
Ati nini?
Atafanya ukahaba.
Yaani kitabu cha Mungu kinamtukana Mungu, atafanya ukahaba. Mwalimu, tusije tukateremshwa radi kutoka mbinguni.
Baba,
Nafikiri imeeleweka.
Lakini ni Biblia tu hii.
Hapana wewe.
Ni maandiko.
Ngoja mimi nashuka inshallah. Nafikiri imeeleweka. Sasa wao waje watuambie.
Na ndivyo tunachambua, tunaangalia ipi ama kipi kitabu sahihi mbele za Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani ama ni Biblia. Naomba nilete mwalimu wa Kristo Mchungaji Julius, dakika 20. Je, hayo mapito yako sawa ama ni vipi? Chunguza kwa dakika 20. Sisi hapa nje tunasikiza tu, maamuzi tutaamua wenyewe. Karibu dakika 20.
Sawa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sasa mwalimu, nilitegemea kwamba mwalimu wa Kiislamu atakuja atufundishe kulingana na Qur'ani. Kwa nini anaamini Qur'ani ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Lakini yeye alichokuja kufanya, alikuja kujificha ficha, kuomba lift kwa Biblia, na nikana kwamba amekuja kufundisha Biblia, si ni kweli mwalimu?
Ndio.
Lakini ili kwamba mimi nisimfuate yeye, si ni sawa eh? Mimi ninataka nisimamishe Biblia wa umma uelewe kwa nini sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba Biblia ni kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Lakini sasa mwalimu, kabla sijaanza unajua amekuja akasoma soma maandiko akaboronga boronga Kwa sababu gani?
Naam. Sana.
Mathayo 22 aya yake ni 29.
Mathayo 22:29.
Usome.
Yesu akawaambia, Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Nini? Kwa nini? Unaona ati wanapotea kwa sababu hawajui kitu gani?
Maandiko.
22:72 Quran, soma maelezo.
22:72.
Yaani hawa hawajui maandiko, hawajui uweza wa Mungu, si ni kweli?
Sababu nuzul,
Na ndio maana Qur'an inasema kitu gani kuhusu hawa Waislamu wanatusikiliza leo?
Wako katika hatari kubwa kabisa.
Ati
Wako katika hatari kubwa kabisa.
kina nani?
Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, basi waacheni hayo mlio nayo
Kwa nini? Alafu hata ukiachia pale wako katika hatari kubwa 9:16 Isaya, alafu tuanze mwalimu.
kabisa. 9:16.
Twende.
Salamu nzuri tu. 9:16 Inasema hivi, Iko hapa mwalimu wangu, nimefika.
Twende. Si usome.
Kwa maana wawaongozao watu hawa
Ati wao hawa watu wanaongozwa na watu hawa
ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
wanawakosesha hawa, twende. Watafanyeje? Au unaona sasa wameangamia. Sasa mwalimu, wacha sisi turudi kwa mada, si ni sawa?
Naam. Kabisa.
Tunataka tufundishe ni kwa nini sisi Wakristo, na nina imani ninazungumza kwa kauli yangu, kwa kauli yako, kwa kauli ya Omari na Wakristo wote walioko hapa Hivi sisi kama Wakristo hatuamini Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Ati nimesema nini?
Sisi kama Wakristo hatuamini Qur'ani kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Tunaiheshimu, ndio maana tumeweka juu.
Hatuamini, lakini kuiheshimu tunaiheshimu. Si ni kweli? Mwalimu aliyetoka hapa akasema ati Qur'ani inasadikisha manabii waliotangulia, si ni kweli?
Ndio.
Si tujaribu tu tufanye mfano tuone kama ni kweli ama si kweli. Yohana 3 aya yake ni ya 16.
Yohana 3:16.
Twende.
Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu alafu ati kulingana Na andiko hilo, Mungu ako na nani?
Mwanawe.
Ako na nani?
Mwanawe.
Qur'ani nakubali maneno hayo 6:101. Alafu tuanze.
Inasema 6:101.
Twende.
Yeye ndiye aliyeiumba mbingu na ardhi.
Kwa kauli ya nani? Ya Qur'ani.
Ndio.
Twende.
Inawezekanaje awe na mwana hana mke?
ilhali Unaona? Sasa Qur'ani inakataa ya kwamba Mungu ako na nani?
Hana mwana.
Lakini Injili ya Yesu inasema Mungu ako na nani?
Ana mwana.
Sasa hiyo Qur'ani itakuwa imesadikisha manabii waliotangulia.
Imedhalilisha.
Unaona sasa? Sasa mwalimu, Hivi unajua amesema anataka andiko ati Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, si kweli?
Naam. Ndio.
Lakini jambo ambalo hajafahamu bado ni ya kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, si sawa?
Kabisa.
Na imetokana na jina la Kigiriki inaitwa Biblos.
Ndio.
Yaani ni mkusanyiko wa vitabu.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Mkusanyiko wa vitabu. Sasa tunauliza Qur'an, unakubaliana na kauli hii ya Biblia? Mwalimu, 2:121.
Inasema Wale katika ahlul kitabu tuliowapa kitabu,
Twende. Sawa. Ati Mungu anasema waliopewa kitabu,
tuliowapa kitabu kimoja, tuliowapa kitabu, tuliowapa kitabu, Abubakar usikie, tuliowapa kitabu, Torati, Injili, Zaburi, dot dot dot.
Sawa. Twende. Twende. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, Unaona, na nyinginezo, unaona eh?
Yaani Waefeso,
Waefeso, wa Timotheo, Filomeno.
Marko,
Unaona, yani hiyo vitu yote imetajwa pale.
Umeua.
Unaona sasa mwalimu? Sasa tutatarajia ya kwamba Muislamu atakayenifuata, akiwemo Abubakar huyo ako kando yako, walete kitabu kinaitwa Torati ya Musa, watoe Zaburi na watoe Injili, si ni kweli?
Naam, Hebu rudia asikie vizuri.
Ninasema hivi, ati walete kitabu gani? Torati ya Musa iletwe hapa, Zaburi iletwe hapa, Injili iletwe, na kama kuna Mkristo hapa ako na pikipiki, unajua labda amesahau msikitini.
Naam.
Wakristo saidieni yule jamaa na pikipiki akavilete hapa kwa sababu tumesema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
hapa, Wa vitabu.
Sasa mwalimu, tunaenda hatua ya pili.
Naam.
Sasa nani yani Biblia kwanza ni maneno ya nani? Kutoka 7:1.
Kutoka 7:1.
Twende.
Inaitwa the book of Exodus.
Unaona sasa? Yaani mambo kama haya ndio mwalimu tunataka.
Nataka
Hataki mtu akuja ati oh Biblia, oh, na hata hiyo Biblia yenyewe kwanza haifahamu na hata hajui. 7:1 mwalimu Kutoka.
7:1 Kutoka inasema,
Wewe watu saidieni wa Abubakar na pikipiki aendee vitabu labda ameviacha msikitini. Soma.
Sijui wanaomba fea. Bwana akamwambia Musa.
Ati nini?
Bwana akamwambia Musa.
Unaona eh? Bwana akamwambia nani?
Musa.
Soma 8:1.
8:1.
Twende.
Bwana akamwambia Musa.
Soma 9:1.
9:1. Inasema Bwana, ndipo Bwana akamwambia Musa.
Unaona mwalimu, yani maneno ya Biblia ni Mungu anazungumza na nani?
Musa.
Na Musa. Yani Mungu anazungumza na manabii.
Na manabii.
Sasa mfano wa pili, Ufunuo 1, soma aya yake ni ya kwanza.
Ufunuo 1 aya yake ni ya kwanza.
Twende.
Vitu kama hivi.
Yaani unaona mwalimu, ninafundisha Biblia alafu sasa ninatoa mfano mahali kwingine. Twende.
Ufunuo Yesu Kristo.
Sawa.
Aliyepewa na Mungu.
Twende.
Aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Twende.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika. Akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Sawa.
Aliyelishuhudia neno la Mungu.
Hata ukiachia pale. Sasa Biblia imesema maneno yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ikaenda kwa nani? Kwa Yesu. Ikakuja kwa nani? Kwa malaika. Ikakuja kwa manabii. Yaani mtiririko kama huo. Sasa turudi upande wa pili. Tuulize Qur'ani ni maneno ama ilitoka kwa nani? 2:97 baruani ndio nzuri.
Mimi ni msomaji tu. Inasema 2:97.
2:97 baruani mwalimu, soma kwa haraka.
Inasema Sema.
twende.
Sema Aliyekuwa Ni adui wa Jibril.
nini? nani? Ati nani?
aliyekuwa Ni adui wa Jibril.
Alifanyaje?
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
nini? Ati Qur'ani iliteremshwa na nani?
Adui wa malaika Gabriel.
Adui wa malaika nani?
Gabriel Jibril.
Unajua mwalimu, mimi hiyo ninaiacha hivyo hata nisishereheshe Atakayekuja atufundishe aliyekuwa adui ya malaika nani?
hapo, hapo. Jibril.
Ndiye aliyeteremsha nini?
Qur'ani.
Atufundishe hapa.
Atuambie ni nani?
Sasa mwalimu, tunazidi kupiga hatua.
Bano hii.
Sasa swali linakuja lingine, ni nani waliandika Biblia?
Biblia.
Biblia iliandikwa na nani?
Naam.
Mwalimu, Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 9, aya yake ni ya 9. Mwandishi wa kwanza wa Biblia.
Kumbukumbu 9:9 inasema, na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40, usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Soma. Ndiyo. Sawa. Twende. Ehe. Sawa. Twende. Sawa. Twende.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe, zimeandikwa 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 kwa kidole cha Mungu.
Nini? Sawa. Ati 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 nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati Biblia, baadhi ya maneno katika Biblia yameandikwa na kidole cha nane?
Cha Mungu.
Ati kidole cha nane?
Cha Mungu.
Ushahidi wa pili mwalimu.
Naam.
17:14 Kutoka.
Yaani mwandishi wa kwanza ni Mungu.
Unaona sasa eh? Alafu nani wengine kaandika 17:14. 17:14 mwalimu.
Bwana akamwambia Musa.
Ehe. Ati
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii.
twende. Ati Bwana akamwambia nani?
Musa.
Bwana akamwambia nani?
Musa.
Yaani kumaanisha hivi mwalimu eh?
Naam.
Kufikia hapo tumeona mwandishi wa kwanza wa Biblia ni nani?
Ni Mungu.
Wa pili ni nani?
Musa.
Nabii Musa eh?
Naam.
Na kuna mwandishi wengine labda Wa Petro wa pili.
Wako. Petro ni wa pili.
Sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya mwisho.
Petro ni wa pili.
Twende.
Petro ni wa pili.
Alafu uandae maisha ya mtume.
Haya, iko tayari.
Sawa.
Petro wa pili.
Twende.
Moja ngapi?
21.
20. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Ehe. Sawa. Twende.
Bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu.
Sawa.
Wakiongozwa Na Roho wa Mungu.
na nini?
Roho Mtakatifu.
Ati watu walioandika Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Mwandishi wa kwanza alikuwa nani?
Mungu mwenyewe.
Alafu manabii wakaandika, si ni kweli?
Ndio.
Alafu na waandishi wengine waliokuwa wakiongozwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Sasa walioandika Qur'ani ni kina nani?
Ehe.
Maisha ya mtume mwalimu.
Nimefika.
Ukurasa ni wa 8.
Ndio.
Wacha tuweze kujua leo hii Qur'ani iliandikwa na nani?
Ehe.
Si usome watu wasikie.
Inasema.
Twende.
Inasema mtu wa awali aliyejifundisha kusoma katika Maka alikuwa Bwana Habib bin Umayya.
Ehe. Sawa.
Babu yake Bwana Muawiya.
Twende.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ehe. Twende.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu.
Ehe.
Wakawa ndio waandishi.
Ati hao wanne wakawa ndio waandishi, Ehe.
waandikaji wahai Aya aya za Qur'ani.
Ehe. Sasa hao watu wanne sifa zao zilikuwa gani? Si uendelee kusoma.
Wa kwanza alikuwa anaitwa Saidina Abubakari, Saidina Umar, Saidina Uthman, na Saidina Ali.
Twende. Twende. Watatu Unaona sasa. Sasa hao watu mwalimu, ati walikuwa ni watu ambao Waliandika Qur'an, si ndio?
waliandika Qur'ani. Sasa malaika.
Hiyo mwalimu mimi ninaiacha hapo Ukikuja utamalizia kabisa, si ndio?
hapo. Hapo hapo.
Sasa tunaangalia point nyingine. Hii Biblia ilikuwa iandikwe wapi? Sasa rudi ile 17:14.
17:14 kitabu cha Exodus.
Si usome.
Inasema hivi.
Twende.
Aha, inasema Bwana akamwambia Musa, Andika habari hii Katika kitabu.
nini? wapi? Ati Mungu akamwambia Musa aandike habari hiyo wapi?
Katika kitabu.
Kama hiyo umeshika, si ni kweli?
Ndio.
Ushahidi wa pili, Isaya 30 aya yake ni ya 8.
Isaya 38.
Si usome.
Isaya 38.
Yaani mwalimu tunaenda tu taratibu. Tumeona Mungu ndiye aliandika, wakasema waandike wa twende.
Inasema Haya, enenda sasa.
Ehe. Sawa.
Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Wapi? Sawa.
Ichore katika kitabu.
Ati Ati Sawa.
ichore katika kitabu. ichore katika kitabu.
Sasa funika, rudi upande wa pili. Je, Qur'ani ikiwa katika makaratasi tueleweje? Qur'an 6 aya yake ni ya 7.
Tunawasubiri na dibaji.
Qur'an 6 aya yake ni ya 7.
Abubakari amekufa mapema.
Kwanza tunatarajia atatuletea Injili, Zaburi na Torati hapa.
Anaanza na dibaji, utamuona tu.
Sawa.
Inasema
twende. 6:7 mwalimu.
Je. Je. Samahani. Je. 6:7.
Sema usome.
Na lao tungeliteremsha maandishi.
Sawa.
Katika karatasi.
Ati wangeteremsha maandishi katika Twende.
karatasi. Kama walivyotaka.
Ehe.
Na wakayagusa maandishi hayo Kwa mikono yao.
kama vile wewe unagusa, si kweli? Twende.
Bila shaka wale waliokufuru wangalisema
nini?
Haya ni ni nini?
Haya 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 Si chochote ila ni uchawi dhahiri, yaani kiini macho.
Ni nini? Ni nini? Ay.
Ni Qur'an nasoma.
Unaona sasa? Sasa na Mungu anasema wachawi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Mwalimu we.
Naam.
Sasa ninajua unapata raha duniani.
Unajua mimi nasoma tu, sijui kwa nini Mimi msomaji.
Sawa. Sasa mwalimu, point nyingine.
Ndio hiyo.
Unajua hapa tunatoa point na baada ya point, si ni kweli?
Naam.
Sasa hiyo Biblia ambayo ni maneno ya Mungu. Kwanza Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo wa pili.
3:16 mwalimu.
Timotheo wa pili Nikiambia soma na soma.
3:16.
3:16.
Twende.
Inasema
Mwalimu, tumebaki na dakika 5 peke yake.
Na bila shaka.
Sawa.
Siri ya Timotheo wa pili. Wa pili
Wa pili wewe kwa wa kwanza.
Wa pili 3:16.
3:16.
Inasema Kila andiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho Na kwa kuonya watu makosa yao Na kwa kuwaongoza Na kwa kuwaadibisha katika haki.
nini? ati na nini? na nini? na nini? Asante sana. Ati kila andiko lenye pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Sasa haya maandiko yenye pumzi ya Mungu iko na kitu fulani. Waibrania 4 aya yake ya 12.
Waibrania 4:12.
Twende.
Ibrania 4:12.
Na usome kwa haraka mwalimu.
Maana alafu anapiga kelele hao.
Hata wasiki.
Maana alafu akija hapo, oh, sijui wanawake. Subutu tena. Maana neno la Mungu li hai.
sawa Jambo la kwanza, Biblia ambayo ni maneno ya Mungu li hai.
Neno la Mungu li hai.
twende Sawa.
Tena lina nguvu.
Sawa.
Tena lina ukali.
Hata ukiachia pale. Sasa tumeona kwamba jambo la kwanza neno la Mungu li hai, si kweli?
Naam.
Jambo la pili, neno la Mungu liko na nene?
Liko na nguvu.
Neno la Mungu liko na nene?
Nguvu.
Wa Zaburi 107 aya yake ni 20. Wacha tuangalie mfano wa nguvu za neno la Mungu.
Zaburi 107 Inasema Bismi Yasu nuru lialami.
aya yake ni 20. twende. Twende.
Ulituma neno lake.
Ati ambalo liko na nguvu.
ulituma neno lake Ulituma neno lake.
Twende. Si umalize.
Huwaponya.
Ati
huwaponya. Huwatoa katika maangamizo yao.
Hata ukiachia pale, ati neno la Mungu liko na nguvu la kuponya.
La kuponya.
Tusikie aya tu yoyote katika Qur'ani ya kwamba ati iko na uwezo wa kufanya nini?
Wa kuponya.
Haipo na wala mpango kama huo Haupo.
haupo.
Sasa mwalimu, tumebaki na dakika 2.
Naam.
Na hizi dakika 2 ninaona tu nizitumie kuita mwito.
Mwito.
Kwa sababu nikiangalia hawa Waislamu wanavyoniangalia.
Naam.
Unajua kuna andiko linanikujia.
Naam.
Andiko gani? 16:16 Marko.
16:16.
Alafu kuna andiko la mwisho ninataka usome, tutakuwa tumemaliza muda wetu.
Aaminie na kubatizwa.
Aaminie Sasa sikilizeni, mkiamini nyinyi na mbatizwe Mtaokoka.
ataokoka. Asiyeamini
na mkikataa kuamini Atahukumiwa.
atahukumiwa.
Sasa mwalimu, andiko la mwisho 19:9 Ufunuo.
naam,
Ninashuka sasa.
19:9 Ufunuo.
Twende.
Mwito mzuri tu. 19:9.
Twende.
Inasema hivi.
Nini?
Naye akaniambia andika.
haraka, Twende.
Heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo.
Alafu nini?
akaniambia Maneno haya.
Inua.
Maneno haya.
Inua.
Maneno haya Abubakari.
Inua.
Maneno haya Jilo.
Ni nini?
Maneno haya Imamu.
Ni nini?
Maneno haya Ni maneno ya kweli Ya Mungu.
ni nini? ya nani? Ati Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
Ya Mungu amepokea.
Maneno ya kweli ya nani?
Ya Mungu.
Dakika 10 10, ustadi karibu, tumia dakika zako 10 vile ambavyo unaona ni vyema. Karibu dakika 10. Karibu ustadi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Takbir. Kwanza huyu bwana mimi nilikuwa na ngoja aje atoe tu ushahidi kwamba Biblia ni kitabu cha nani? Cha Mungu. Amekosa kutetea Biblia, anataja kwamba Taurati, anasema oh, Taurati ametoa ngapi? Anazungumzia kuhusu Taurati. Sisi hatukukuuliza Taurati, tumesema Biblia. Kama vile sisi tumesema Biblia ni kitabu cha Mungu, tulikuwa tunangoja akatoa Kumbukumbu la Taurati 9:9. Hebu ngoja nisafishe kidogo hapo. 9:9.
Kumbukumbu la Taurati.
Hebu sikizeni huyu jamaa namna alivyoishiwa huyu.
Soma.
9:9 Kumbukumbu la Torati inasema na hapo nilipokuwa mlimani kwenda.
Na hapo Hebu sikiza, hii ni Biblia hii, wacha kudanganya watu. Wewe unatoa maneno, unatoa Taurati iliyoandikwa na Mungu, unasema ati hiyo ndio Biblia imeandikwa na Mungu.
Anasingizia Biblia.
Anasingizia Biblia na hiyo Taurati.
Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe.
Wewe vipi? Huyu ni nani? Ni Musa. Musa amepewa Biblia ama amepewa Taurati?
Taurati.
Taurati. Sasa wewe mbona umeishiwa kaka yangu mpaka sema ati oh, hii ni Biblia imeandikwa na Mungu? Hiyo si Biblia, hiyo ni Taurati. Sisi tunataka Biblia. Alafu unakuja hapa ati oh, mimi sijui Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, hata ile encyclopedia ni ya skuli ile ya watoto maths, sijui JC, sijui nini, yote ile pia ni mkusanyiko wa vitabu. Leo tuiteje? Biblia. Nyinyi mmeishiwa nyinyi. Encyclopedia lile lina mchanganyiko wa vitabu, nalo pia ni Biblia. Nyinyi vipi? Leteni hoja za msingi hapa. Mwalimu hapa tukuja kubembeleza.
Baba,
Yaani hapa tunakuja kuonyesha kwamba kitabu cha Qur'ani ni cha Mungu, Biblia si ya Mungu. Hatukuja hapa tena nakuja ati oh, mimi sijui aaminie na kubatizwa. Hapa tuko kwa ubatizo. Mambo ya ubatizo ni mada nyingine. Kama umeishiwa useme. Mwalimu 56 54 5 Isaya.
Baba,
Hizi ndizo pointi zinatakiwa.
54:5 Isaya inasema
Yani wewe unatakiwa utoe mapointi pale ndani ya kuthibitisha kile kitabu cha Mungu au si cha Mungu. Unajua zile pointi utakazozitoa ndani ya kile kitabu ndio zitafundisha watu kwamba ni cha Mungu au si cha Mungu. Soma hiyo.
54:5 inasema kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Hebu rudia tena, kwa sababu
Kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Tulia, Biblia inasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Hiyo ni Biblia. Mwalimu Isaya 36:12.
Baba, Isaya 36:12 inasema
36:12 soma.
36 mstari wake wa 12 inasema lakini
Sikilizeni maneno ya Mungu. Lakini
yule amiri akawaambia,
yule amiri akawaambia, je,
je, Bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya, hukunituma kwa watu hawa waliokutani ili wawe wale mavi yao.
Tulia, wale nini?
Mavi yao.
Biblia hiyo. Hiki ni kitabu cha Mungu. Hebu rudia tena, wale nini?
Inasema niseme maneno haya, hukunituma kwa watu hawa,
Hukunituma kwa watu hawa. Ati huyo ni nabii, nabii wa Mungu anaamrisha watu walemavu, inawezekana? Soma.
Walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Ili wenyewe Waislamu takbiri. Yaani sisi Waislamu tunaambiwa tule mapapayu, ndizi na vitu vingine, lakini hawa wanaamrishwa walemavu na mkojo. Hiki kitakuwa kitabu cha Mungu. Mwalimu, mwalimu, wanawatukana manabii sana.
Baba, baba,
Kitabu cha Mungu hakiwezekani kiwe namna hiyo. 19:30 Mwanzo.
19:30 Mwanzo inasema 19:30 Mwanzo inasema ajabu hii.
Ndio.
Lutu
Na subirini jamani, ngojeni walize. Lutu ni nani?
Nabii.
Ni nabii. Sikiliza Biblia hiyo.
Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango.
Endelea. Endelea.
Yeye na binti zake wawili.
Endelea.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie. Punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, fungueni kamleteni.
Mtaona mwanapunda Mfungueni ukamleteni.
Na mtu akimwambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana anamhitaji.
Inna lillahi, inna lillahi. Yani hivi Yesu ni mtu ambaye kwamba anapenda kudhulumu watu sana. Yani mpunda wa watu aende akamchukue yeye, aje amchukue yeye. Inaingia kilini? Biblia, mwalimu tunamalizia.
Baba,
Qur'ani imemsifu Nabii Isa kwa sababu ni kitabu cha nani? Cha Allah. Lakini Biblia inamdhalalisha. Qur'ani mwalimu 19:32 haraka haraka.
19
32 haraka haraka.
19:32 inasema kitabu chake 19:32
Alafu tayarisha 12:46 Mathayo.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
Tulia. Qur'ani kwa sababu ni kitabu cha Mungu, Nabii Isa anasema Mwenyezi Mungu amenihusia kumfanyia mema mama yangu wala hakunifanya niwe jeuri. Kwa hivyo bimaana Nabii Isa hawezi kuwa mjeuri kwa nani? Kwa mama yake. Sikiliza Biblia. Biblia Yesu alimtolea ujeuri mama yake.
Mwalimu, 12:46 Mathayo.
Baba. 12:46 Mathayo inasema.
Sikiliza.
46 Mathayo inasema.
Ndio.
Alipokuwa katika kusema
Yesu alipokuwa katika kusema
na mkutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje.
na mama yake na ndugu zake Tulia, mama yake Yesu na ndugu zake wakasimama nje, alafu anatuambia Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Mungu wenu ana brothers, eh? Endelea.
Wataka kusema naye.
Endelea.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Endelea.
Akajibu akamwambia, yule aliyempasha habari.
Yesu akamjibu yule aliyemwambia kuwa mama yako yuko nje na ndugu zako, akamwambia nini?
Mama yangu ni nani?
Tulia. Yaani Yesu mfano uko ndani unazungumza, alafu uambie mama yako yuko pale nje, alafu unasema mama yangu ni nani? Unaona? Yaani Nabii Isa kutolea mama yake ujeuri. Hiki kitakuwa kitabu cha Mungu hiki. Inna lillahi. Endelea. Alienda ama alikataa? Soma.
Inaendelea kwa kusema mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Endelea.
Akamnyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Unaona?
Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
Tulia. Kwa hivyo Yesu anasema yoyote atakayefanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, huyo
Aliye mbinguni. Kwa maana atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Tulia. Anasema Yesu, yule atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiyo mama yangu. Kwa hivyo ina maana kwamba Mariamu alikuwa afanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Biblia hiyo someni na kutembea na kuelewa. Mwalimu
Baba la moja.
Haya, asante ndugu zetu, wameenda muda vizuri, mwalimu ameenda sawa kabisa na ametumia muda wake vema. Kwa hivyo ni muda ambao umefika wa Mkristo mchungaji Kasina, dakika 10 ili aweze kusema, je, mwalimu ni sawa ama ni vipi? Kwa hivyo karibu mwalimu kwa dakika 10. Naamini wewe unaelewa. Kila mtu wewe sikiza pande zote mbili, fanya maamuzi mwenyewe, maana hapa ni maandiko, maelezo, alafu tunaporudi nyumbani twende tuchunguze. Andika, na kama umeamua kuwa Mkristo utaniona, na kama umeamua kuwa Muislamu, imamu yuko pale, mtaonana pembeni, alafu mfanye ile shughuli. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Waislamu marafiki zangu, asalamu alaikum. Ninawapenda sana katika jina la Yesu, ndio maana lazima tuwahubirie mambo kama hayo mpate kujua. Sasa mwalimu wangu, unajua Waislamu ni wazuri tu lakini walimu wao ndio kidogo kuna balaa kidogo tu, lakini si sana.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Sawa.
Sasa wakionyeshwa na wajua kweli, wakifanya uamuzi, wakiokoka Abubakari, akoke yule mwingine Jiro na wengine mpaka imamu, hao wengine automatic wataingia kanisani, watakuwa waimbaji wazuri, watafanya kazi ya Mungu vizuri.
Sawa. Kilo. Kabisa. Amina.
Sasa lazima tuwafundishe mpate kujua kitu tunasoma.
Sawa.
Sasa mwalimu yule kuna vitu ambavyo amefundisha kipindi cha kwanza dakika 20, na alipofundisha akarudi tena kipindi cha dakika 10, na nikawa ninamfuatilia sana, lakini alichokifanya sana mwalimu yule ni kulalamika na tetesi.
Sawa. Sawa. Naam.
Unanishika vizuri?
Kabisa.
Maana anauliza hivi Waislamu, ati mtu nabii wa Mungu Luti ati amezaa na watoto wake, hii ni nabii wa Mungu? Ukasahau Qur'ani yako 4:23. Mimi nasoma tu 4:23.
4:23
Sikiliza hiyo, andika vizuri. Ukija hapo urekebishe hiyo, mpaka kiama huwezi rekebisha. Soma hiyo.
Inasema mmeharamishiwa kuoa mama zenu
Hiyo ni Qur'ani inasema Waislamu mmeharamishiwa kuoa mama zenu sawa, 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 sawa,
na watoto wenu, na dada zenu, na shangazi zenu, na ndugu za mama zenu, na watoto wa ndugu zenu, na watoto wa dada zenu, na mama zenu waliokunyonyesheni, na dada zenu wa kunyonya, na mama wa wake zenu, na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
sawa, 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 soma, soma, soma.
Lakini
Waislamu sikizeni andiko hiyo, ila huwezi rekebisha mpaka kiama. Lakini ndio kama nyinyi
kama nyinyi hamjawaingilia,
ndio
basi si vibaya kwenu kuoa.
Hiyo ni Qur'ani. Sasa wewe jiulize, msiba mkubwa sana ugongao moyo mwalimu wangu Sasa wewe jiulize, unaweza ukaoa mama yako?
Msiba mwalimu kabisa.
Ama dada yako ama shangazi yako.
Mtihani mwalimu. Haiwezekani.
Alafu sasa niende kwa maneno ya huyu mwalimu. Hivi unataka kuniambia mimi Kasina niamini hiki kitabu ati kimetoka kwa Mwenyezi Mungu?
Hakuna, haiwezekani.
Hiyo ndio tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna.
Msiba mkubwa sana.
Naam.
Hiyo nafikiri tumeweka kando.
Sawa.
Tunasubiri tuone kama kuna yeyote anaweza rekebisha hiyo. Yule mwalimu akasema kwamba Qur'ani imeandikwa na malaika.
Naam.
Wacha nikurekebishe kidogo.
Ay.
Labda hujaingia madrasa, imamu yuko pale. Suratul Abasa sura 80 aya yake ni ya 11 mpaka 15. Malaika hawajaandika Qur'ani. Tunakuonyesha waandishi ni kina nani na balaa zao. 80 aya yake ni ya 11 mpaka 15, mwalimu wangu.
80:11 nasema sivyo, hakika Qur'ani hii na nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Leta Suratul Abasa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizohirimishwa,
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizofanya nini?
heshimiwa, Zilizoheshimiwa,
Zilizofanya nini? Inaitwa Lahu Mahfudh. Inatoka katika kurasa zilizohifadhiwa.
Inaendelea ikisema,
Unajua hawezi jua Lahu Mahfudh ni kitu gani?
hata wana habari.
Mpaka ndio apige kikoto ndio ambaye Lahu Mahfudh ndio ashike. Maliza.
Zinaendelea ikisema zilizokuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, zilizomo mikononi mwa malaika.
Maliza.
Waandishi Hapa, hapana.
Wa Qur'ani.
Waandishi Hapana.
Wa Qur'ani.
Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Wa nani? Malaika kazi yao si kuandika Qur'ani.
Hapana.
Malaika kazi yao ni kuandika kila tendo unalolifanya. Ndio sababu unaona kila mwanadamu ako hapa, ako na malaika wawili, mwalimu wangu.
Naam. Ni kweli.
Wa kwanza anaitwa guardian angel, wa kukuzuia usiingie mahali pabaya, usiende kwenye sehemu mbalimbali, sehemu mbaya mbaya usiingie.
Kweli. Sawa. Ni kweli.
Huyo ni guardian angel. Na malaika wa pili anaitwa recording angel. Huyo ndiye anaandika kila kitu ambacho unafanya.
Ni kweli.
Kila leo katukana, ametubu, hajatubu, inaandikwa. Ukilala unapeleka ripoti. Kesho uko na wewe mpaka siku utakapoingia kaburini.
Ni kweli.
Haya ni kuandika kila kitu ambacho tunafanya.
Ni kweli.
With terrible exactness.
Exactness. Kweli sawa.
Kama utatubu basi ujue umeandikwa. Sasa waandishi wa Qur'ani kina nani?
Sawa.
Mwalimu wangu.
Naam.
Ukurasa wa 8. Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad.
Ukurasa wa 8. Kitabu ni maisha.
Ati malaika leo mwalimu wangu anaandika Alif Lam Mim. Huyo ni malaika. Dhalika likitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Malaika gani huyo anafanya hiyo kazi? Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Sawa. Ndio. Sawa.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu.
Ndio. Sawa.
Wakawa ndio waandishi, wakawa ndio waandikaji.
Wakawa ndio waandikaji. Ndio.
Wahai aya za Qur'ani.
Wahai. Kwa hivyo watu hawa ndio waliandika kitabu gani?
Qur'ani.
Wataje sasa wa kwanza.
Jina ya kwanza anaitwa Saidina Abubakar.
Sijui kama ndio amekaa hapo kando ama ni gani. Wa kwanza anaitwa Saidina Abubakar, wa pili wa tatu na wa nne Sasa Saidina Abubakari ambaye ni mwandishi wa Qur'ani anatuambia aje?
Saidina Umar, Saidina Uthman Saidina Ali. Naam.
Hapo ndio tunafaa kuangalia kitabu kimetoka kwa Mungu ama namna gani?
Sawa.
Saidina Abubakari mwandishi wa Qur'ani anasemaje? Mwalimu wangu.
Naam.
Ukurasa 49 soma.
Ilifika zamani mwalimu.
Inasema
Abubakar anasema
Abubakar Siddiq aliandika Qur'ani.
Hakika
Abubakar anasema hakika mimi Abubakari
mimi ninaye shetani Na shetani.
Ala, ati Abubakar ako na nani? Ati Abubakar ako na nini?
Na shetani.
Na Abubakar yeye ndiye aliandika kitu gani?
Qur'ani.
Sasa wewe Muislamu kwa hapa lazima ujiulize swali moja. Hivi wakati Abubakar anaandika, mwalimu wangu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Unajuaje kama hakukuwa possessed na shetani?
Shetani.
Muislamu hapo anza kujihoji polepole. Maana Abubakar anasema ako na nani?
Shetani.
Ako na mjomba Ibilisi marehemu. Na hatufai kushirikiana na shetani. Endelea mwalimu wangu, Ndio.
Endelea kusema. Hunifikia mara kwa mara.
Sawa.
Basi wakati wowote atakaponifikia,
Abubakar anawapatia Waislamu, sikizeni. Anasema wakati wowote shetani atakaponifikia, Sasa utajuaje kama shetani ako Abubakar ama hayuko?
muniepuke. Mtihani.
Na yule Abubakar mwalimu wangu ni mwandikaji wa kitabu gani?
Naam. Qurani.
Ndio sababu tunasema Qurani haijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Imetoka kwa nani? Qurani sura ya 2 ya 97.
297. Baruani.
Baruani ndio hiyo.
Hii hapa mwalimu. 297.
Qul man kana aduwwa li Jibril Soma mwalimu wangu Kiswahili.
297. Yaani tusome kwa lugha wanaoelewa. Unajua ni watu wa Hola.
Wanaoelewa.
Huenda hata hawajakuelewa ni nini umesema.
Sawa.
Inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Huyo adui wa Jibril Swali sasa ndio hili kiwanjani.
Naam.
Adui wa Jibril ndiye aliteremsha kitabu gani?
Qur'ani.
Huyu adui wa Jibril ni kafiri ama ni nani?
Swali
35:6 kitabu cha Qur'ani, soma hiyo.
35:6 mwalimu, Biblia atamani Qur'ani inasema 35:6 inasema kwa yakini, kwa yakini, shetani, shetani ni adui, adui yenu.
Qur'ani. Adui wa Jibril ni nani? Kwa yakini. Ndio. Shetani, Kwa hivyo shetani ndio nani? Na shetani ndiye aliteremsha kitabu gani?
Qur'ani
Hiyo inakauka hivyo
mpaka kiyama.
Oh. Hii inakuwa ni Qur'ani yenu hamsomi. Niliwaambia mkienda msikitini kukaa huko na hamsomi itakuwa ni balaa. Kwa hiyo mwalimu akasema, eti Biblia imemtukana Mungu na ikasema Mungu ni dhaifu.
Naam, Ni kweli.
Huyu mwalimu. Baruani 17:110.
17:110.
Dakika mbili mwalimu wangu.
Sawa.
Alisema ati Biblia imetukana Mungu. Lakini hawezi akaelewa. Tunakuja kipindi cha maswali tumuelimishe.
Sawa.
Sasa kitabu gani kimemtukana Mungu kwa kumuita dhaifu? Soma
17:110 inasema, sema muombeni Allah, Mwenyezi Mungu, au muombeni Rahman, mwingi wa rehema, kwa jina lolote, kwa jina lolote mnalomwita, kwani yeye ana majina mazuri mazuri.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Wala asitangaze sala yako kwa sauti kubwa, wala usifiche kwa sauti ndogo, bali
110 mwalimu wangu unasema hapo.
11 ndio nzuri.
Soma mwalimu wangu.
11 111 ndio nzuri.
Soma.
Inasema, nasema alhamdulillah, himidi ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana, wala hana mshirika katika ufalme, wala hana rafiki wa kumsaidia, kwa sababu Ya udhaifu.
Ndio. Himidi zote Sawa. Ndio. Ya nini? Kwa hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu vile anavyodai kinasema Mungu ni nini?
Dhaifu.
Dhaifu. Sasa wewe utakubali Allah ni dhaifu? Wewe mwalimu wangu ukija hapa. Yaani Qur'an ndio inasema Allah ni dhaifu. Alafu bado uko tu pale Allahu Akbar wallahu Akbar. Allahu Akbar Allah. Kitabu chake kinasema Allah ni dhaifu. Abubakar anacheka anasema nimeelewa.
Ameelewa.
Hiki ndio kinamtukana Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Lakini kitabu cha kweli hakiwezi kuwa na vitu kama hiyo mwalimu wangu. Ndio maana tunawekea watu wapate kuelewa.
Kweli.
Sasa Qur'ani mwalimu wangu.
Naam.
Hii Qur'ani. Wacha nitoe mwito.
Sawa.
15 9:41 kitabu cha Yohana.
9:41.
Hii ni ya mwito, tunarudi kipindi cha maswali.
Kitabu ni cha Yohana.
Tuwasubiri na dibaji, maana lazima watakuja kuuliza swali kwa dibaji.
9:41 inasema, Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu
Inasema Yesu akamwambia, na Yesu anawaambia leo hii wakaji wa Hola Waislamu, kama mngelikuwa vipofu yaani kama mngekuja hapa kwa uwanja kwa kusikiza kitabu hamngekuwa na dhambi.
msingekuwa na dhambi, lakini sasa
Lakini sasa Waislamu wa Hola wanasema aje?
mwasema twaona,
Na ni kweli tumeona kitabu hiki si cha Mwenyezi Mungu, tunaona. Kwa hivyo inafaa nini?
basi dhambi yenu inakaa.
Imamu, ukiendelea kwenda msikitini kuanzia leo, dhambi yako inakaa. Mwenyekiti, sawa.
Haya, asante. Tumemaliza dakika 20 20, 10 10, ni wakati wa maswali, na leo Wakristo ndio wanaanza kuuliza swali. Kwa hivyo ninamwalika Ustadhi Omar aulize swali, swali bora, swali ambalo maswali ni muhimu, maana yanatusaidia kuelewa yale mambo yaliyomo katika vitabu. Karibu mwalimu, dakika 3 kuuliza swali. Karibu mwalimu.
Haya, asante sana, asante sana kwa sababu ya nafasi hiyo ya kuuliza swali. Mada iliyoko mbele ni mada rahisi sana, lakini nilichogundua ni kwamba walimu wa Kiislamu wanaepa mada, ndio wanakimbia, sijui pombe, sijui kule kuna nini, sijui malaika, sijui kafanya nini. Mada njoo tueleze hapa, wapi andiko Qur'ani, wapi andiko Biblia ni kitabu cha Mungu? Hiyo ndio tunataka. Lakini alipokuja hapa mwalimu wa Kiislamu ni porojo tu, porojo tu. Tueleze kuhusu Qur'ani, mbona utuelezi? Swali langu rahisi tu.
Sawa.
Qur'ani 29:47 Baruani, soma hiyo.
Baruani 29 29:47.
47. Alafu ni mgoja atakapojibu tutapambana na yeye. 29:47. Swali rahisi, very simple. Ukija usikwepe.
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Inasemaje? Sikiza vizuri, huyu ni Allah anasema, na namna hivi tulivyokuteremshia kitabu cha Qur'an. Huyo Allah anarudi tena, Allah tena anarudi, anasema mimi Allah vile nilivyowateremshia kitabu cha Kitabu cha Kwa hivyo kitabu cha Biblia kateremsha nani?
Biblia. Biblia. Allah.
Kitabu cha Biblia kateremsha nani?
Allah.
Ulikuwa mnatufundisha nini nyie? Sasa swali langu ni very simple. Swali langu ni very simple. Wapi andiko Qur'ani imetaja Biblia? Qur'ani imetaja nini mwalimu? Qur'ani imetaja nini?
Biblia.
Qur'ani imetaja nini?
Biblia.
Naomba andiko ndani ya Biblia itaje jina Qur'an. Itaje jina Qur'an.
Hivyo tu.
Hebu Waislamu semeni Qur'an.
Kimya.
Waislamu semeni Qur'an.
Kimya.
Andiko ndani ya Biblia.
Wameelewa.
Andiko ndani ya Biblia litaje jina Qur'an. Hata isiposema Qur'an ni kitabu cha Mungu, iseme tu jina Qur'an, ndio tutajua sisi Wakristo kumbe tunapiga chenga. Haya, njoo jibu.
Haya, asante Abubakari. Haya, karibu dakika 5 uweze kujibu swali. Naona nafurahikia kabisa Abubakari anasema leo iko kazi. Haya, dakika 5 Abubakari kujibu swali.
Kwanza aliuliza swali, kwanza sikiza wewe, usikize hapa na kujibu tu vizuri. Kwa nini mwalimu Qur'ani Biblia haiwezi kuandika neno Biblia? Yani haiwezi kuandika Qur'ani ndani ya Biblia, ni kwa nini mwalimu? Tanbii, nipige dibaji mwalimu. Sikiza hapo hapo ambapo nimeweka pointi dibaji nasema nini?
Ya point dibaji.
Twende.
Labda hiyo hapo.
Hii hapa haraka haraka. Kuna dibaji hapo. Wenye waliandika Biblia wenyewe watuambie. Piga pointi yake hapo.
Pointi ya dibaji inasema.
Hapo kwenye tiki hapo. Twende.
Oh, hii ya kwanza.
Hii ya kwanza twende.
Kwanza.
Kwanza Biblia yenyewe haijaweza kuandika neno Qur'ani ndani yake. Kwa sababu gani? Twende.
Hilo jina la Mungu.
Kwanza jina la Mungu mwenyewe Biblia linasemaje? Twende.
Hilo jina la Mungu.
Safi.
Katika Agano la Kale.
Katika Agano la Kale Biblia yenyewe inasema nini? Twende.
Litaandikwa Jehova.
Walifikiria wao wenyewe waandike neno Jehova. Twende.
Mwenyezi Mungu Au Bwana wangu.
au Mwenyezi Mungu. Twende. Safi.
Litakapopigwa chapa.
Twende.
Kitabu cha Agano la Kale.
Kitakapopigwa yani chapa katika kitabu cha Agano la Kale. Twende.
Kutakuwa na maelezo maalum.
Maalum. Twende.
Juu ya neno hilo pia.
Pia sasa hapo kwa pia endelea. Twende.
Maelezo ya majina yote ya watu.
Maelezo tena majina ya watu ndani ya Biblia. Twende.
Na ya mahali.
Na ya mahali
ilikuwa lazima yafikiriwe.
Walikuwa wenyewe lazima wafanye kufikiria.
Tena mengine.
Tena mengine Tena mengine kutengenezwa.
kutengenezwa.
Kwa hivyo wao wenyewe ndio hawakufikiria Qur'ani, walifanya hawakufikiria. Twende.
Inaendelea kwa kusema Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana.
Safi. Jambo hilo kuandika hiyo Biblia wenyewe wanasema ilikuwa jambo kubwa kabisa. Twende.
Kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Yako majina zaidi ya yani 3500 ndani ya Biblia.
Tena jina la kitabu chenyewe.
Tena jina la kitabu chenyewe yani Biblia Walifanya kufikiria, jameni tuandike neno Biblia.
lilifikiriwa.
Sasa ukija wewe tuambie wapi aya ndani ya Biblia Biblia yenyewe imefanya kujitaja. Kwa sababu gani? Wao wenyewe walifanya kufikiria. Malizia.
Inaendelea kwa kusema Kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya Kisha kuna maneno mengi yanayojulikana sana ambayo hutumika katika sehemu nyingine za nchi
Twende. kama kiitwe Agano Jipya au Agano la Kale. Twende. Safi. Yani sehemu nyingine za nchi. Kwanza mwalimu, kwanza hao wenyewe walifikiria mpaka wakamtukana Mungu. Kivipi mwalimu?
Baba.
Zaburi mwalimu, nipige Zaburi sasa no 78 aya yake 65. Twende.
Zaburi
Biblia yenyewe haijajitambulisha. Wao waliokuandikia hiyo Biblia walifanya kufikiria. Sasa jiulize, walikuwa wanapewa nini? Yani wahai na nani mpaka wakakuandikia hiyo Biblia? Twende.
Zaburi ngapi?
78 mwalimu 65. Twende.
78 65 kubi Zaburi inasema 65 inasema ndipo Bwana alipoamka
Safiri. Safi. Sikiza, Biblia inasema Mungu mwenyewe akaamka
kama aliyelala usingizi,
kama aliyelala usingizi. Kwa nini?
kama shujaa apiganaye kelele sababu ya mvinyo.
Safi. Kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa amekunywa kapodipodi. Kumbe Mungu naye anaenda ba. Kivipi mwalimu? Tena mwalimu nipike no 76 hapo hapo Zaburi yake ya 6.
Baba
Biblia yenyewe haijajieleza.
76
76 mwalimu yake ya 6 Zaburi. Biblia yenyewe haijajieleza. Kwa hivyo ukija wewe na uko na challenge, wapi aya ndani ya Biblia kutokea mwanzo, yani moja moja mpaka Ufunuo wa Yohana, Biblia imetaja tu neno Biblia ndani yake. Piga vitu wewe.
Inasema kwa kukemea kwako
Safi. Kwa kukemea kwake Mwenyezi Mungu, twende.
Mungu wa Yakobo, gari na nafasi
Mungu wa Yakobo, twende. Yaani gari na farasi, twende.
na farasi wameshikwa
Gari na farasi wameshikwa, twende.
na usingizi mzito.
Sasa gari inashikwa vipi? Yaani gari inashikwa vipi na usingizi? Wajiulize, hii gari inashikwa vipi na usingizi? Yaani nyinyi kwanza, Biblia yenyewe iko na corruption nyingi, zaidi ya maneno 3500 watu walianza kuyani, walifanya kutafakari, ndio maana wakawaandikia. Sasa ukija tuambie, wao walipokuwa wanatafakari kuandika hiyo Biblia walikuwa wanapewa ufunuo na nani? Sijui anaelewa huyu. Huyu ako karibu kuingia kwa msikiti. Ni imamu, yani yule muadhini. Atakapokuwa huyu kiduma anataka kuingia msikitini, huyo muadhini wamefunga msikiti. Takbir Waislamu. Allahu Akbar.
Haya, 9. Karibu sasa, ni wakati mzuri umefika ambao tunaomba tuweze kumleta mwalimu atuambie, je, ametosheka? Je, hilo swali limejibiwa? Karibu mwalimu, dakika 5.
Mimi nataka niulize tu wazi, Waislamu na Wakristo, amejibu swali?
Wapi?
Ametoa neno Biblia, ametoa neno Qur'ani ndani ya Biblia?
Bado
Ametoa neno Biblia, neno Qur'ani ndani ya Biblia?
hakuna.
Sasa hawa ndio walimu hawa Waislamu hawa. Tutulie. Sasa ni hivi.
Naam.
Kakimbia katika dibaji. Rudi katika ile dibaji aliyoisoma.
Sawa.
Rudi katika dibaji aliyoisoma.
Inasema wala isidhaniwe kabisa.
Inasemaje? Katika maneno yote aliyosema, akisema ya kwamba Biblia ni kitabu cha uongo kwa sababu majina ya Mungu hayajulikani. Sasa hiyo dibaji yenyewe inamjibu, inasemaje?
Wala isidhaniwe kabisa kwamba katika tafsiri hii kuna mageuzi yoyote yaliyofanywa ya neno la Mungu.
Sawa. Sawa.
Hasha. Jambo hilo haliwezekani kabisa.
Jambo hilo Rudia tena.
Jambo hilo haliwezekani kabisa.
Eni. Rudia tena.
Jambo hilo haliwezekani kabisa.
Haliwezekani. Chukua dibaji yao sasa.
Haya.
Twende kwa dibaji yao. Soma dibaji yao inasemaje?
Inasema, kabla ya kuipokea hii chapa ya tano
Inasemaje? Kabla ya kupokea hii chapa ya tano mtamboni, yani Qur'ani ilipelekwa mtamboni, wanasema ilishuka.
mtamboni,
Endelea.
tuliupitia upya msahafu, tulipitia upya msahafu wote na tukahakikisha makosa, tukasahihisha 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 makosa tuliyoyagundua,
Ati tulifanya nini? Alafu Ati nini? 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 Makosa unasikia? Makosa
Tuliyoyagundua.
Makosa ya Qur'ani yamegunduliwa ndani ya factory, yanasahihishwa kule ndani.
Kwa factory.
Alafu leo tunaambiwa ya kwamba Qur'ani imeshukishwa na malaika. Huu ni mtihani. Mchukulie hiyo mwito ukurasa 154.
Mwito.
Qur'ani bwana ni kitabu mmesahihisha ndani ya mitambo, ndani ya factory.
Huko kwa wachapishaji.
154 wachapishaji hao wanachapisha.
154 nasema Qur'an tukufu kwa kutoeleweka imekuwa mzigo mzito.
Soma. Qur'ani tukufu sawa, Ati Qur'ani tukufu kwa kutofanya nini?
Kwa kutoeleweka.
Qur'ani tukufu kwa kufanya nini?
Kutoeleweka Mzigo.
Imekuwa nini? Imekuwa nini?
Mzigo mzito.
Sasa hii mizigo mnataka mtupelekee wapi nyie? Sisi tuko na Yesu, tunampelekea mizigo yetu, sio Qur'ani. Hawa ndugu zetu vipi? Ukurasa 171 hapo hapo.
Ukurasa wa 171.
171.
171.
Anatuletea mizigo ya Qur'an. Soma wewe.
171 inasema, Qur'ani tukufu haiwezi tena kutegemewa kwa mfano halisi.
Inasemaje? Qur'ani tukufu Hadithi zinasema Qur'ani tukufu haiwezi kutegemewa katika nini, msomaji?
Haiwezi kutegemewa kuwa ufunuo halisi wa Mwenyezi Mungu kama inavyoaminiwa na Waislamu.
Endelea. Sawa kabisa. Qur'ani tukufu haiwezi kuwa kitabu kinachotegemewa na Waislamu. Hii ni hadithi ndio inasema. Endelea msomaji.
Kama shetani ana uwezo wa kuchanganya maneno yake,
Kama shetani mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuchanganya maneno yake ndani ya Qur'an. Endelea.
na maneno ya ufunuo, Ya ufunuo,
Na maneno ya nini? Yaani shetani alikuwa na maneno ndani ya nini?
Ya ufunuo,
Ndani ya ufunuo na ndani ya nini?
Ya Ndani ya Qur'ani.
Ndani ya Qur'ani. Qur'ani imebeba maneno ya shetani na maneno ya ufunuo. Ndio hadithi zinasema hiki hakiwezi kuwa kitabu cha Mungu. Qur'an 378 Farsi.
378.
378 Farsi.
378.
Qur'an 378. Hoji tunahoji. Kipi kitabu cha Mungu? Biblia kama ni Qur'an? Qur'an kufikia saa hii hadithi zinasema ni kitabu kisichoweza aminika. Ndani kina mambo ambayo sio mazuri. Soma wewe.
Inasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao, wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Na miongoni mwao kuna baadhi yao ati wanafanya nini? Endelea. Sawa. Sawa. Kuna watu wanasema Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Endelea.
Endelea kisema, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Wala hii Qur'ani sio kitabu cha Mwenyezi Mungu.
na wanasema haya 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 yametoka yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, haikutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasema inua juu. Haya. Wanasema haya. Wapi? Ili hali na hali. Rudia tena. Yaani Qur'ani haikutoka wapi? Qur'ani haikutoka wapi? Endelea.
Inaendelea ikisema, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu, wanamsingizia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Ati wanamsingizia nani? Wanamsingizia nani? Wanasingizia Qur'ani kutoka kwa nani?
kwa Mungu, kwa Mungu.
Na kumbe hayakutoka kwa nani? Sasa kama hayakutoka kwa nani? Kama hayakutoka kwa Mungu, yametoka kwa nani?
Inaendelea ikisema mwalimu, uongo na hali wanajua
Maliza. Na hali na hali Waislamu wanajua kuwa
kuwa huo ni uongo.
wanajua kuwa Qur'ani ni kitabu cha uongo, wanamsingizia Mwenyezi Mungu tu atikaleta Qur'ani wakati ni kitabu cha uongo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, ni wakati wa Waislamu kuuliza swali. We Ustadi Jilo, Ustadi Jilo naona amekuja kuuliza swali, dakika 3. Ustadi Jilo. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii mada imeisha, tena imeisha kabisa. Na leo watajua kama kweli Qur'ani kitabu cha Mungu. Semeni inshallah. Lakini kabla sijaelezea, mimi nataka niulize swali ndio nishereheshe mimi mwenyewe. Na kama hilo swali hakujibu, tutapambana dakika 5. Semeni inshallah. Swali langu hilo hapo, 3-3 Qur'ani kwanza. Haraka haraka. Mimi niulize swali alafu nikibakia dakika ndio nishereheshe, aje ajibu. Alafu ndo dakika 5 ndo utaona kisasa. Piga kwanza hiyo 3-3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi. Aha.
Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Naam. Unaona Allah ameteremsha Qur'ani kwa haki. Allah mwenyewe kasema hivi. Endelea.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Unaona hiyo Qur'ani ni ya haki, Allah ameteremsha kinachosadikisha. Endelea.
vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Unaona vinasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Endelea.
na aliteremsha Taurat na Injili.
Aliteremsha hiyo ya kwanza Tunajua Taurati kapewa Nabii Musa na Injili kapewa Nabii Isa. Shikilia hapo kidogo.
17:55 Qur'ani hiyo hiyo tu.
17:55 kitabu ni cha Qur'an.
Safi kabisa.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Aya 55 anasema Mola wenu anakujueni sana.
Safi.
Akipenda atakurehemuni.
Safi.
Maadamu mtatubia kwake.
Safi.
Inaendelea kisema na akipenda atakuadhibuni maadamu mtaendelea na maasi yenu.
Endelea.
Na hatukukutuma, hatukukuleta kuwa mlinzi juu yao.
Endelea. Endelea. Safi.
Tumekuleta uwe mtume tu.
Safi. Endelea.
Endelea kusema na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbingu, yaliyomo katika mbingu na ardhi.
Endelea. Safi.
Na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii,
Tumewafadhilisha baadhi ya manabii. Endelea.
kuliko wengine.
Aya, jamani, jamani, tunyamaze. Si kama haikujibiwa mwalimu atakuja aweke sawa. Kelele ya nini sasa? Kelele ya nini sasa?
Haya, mkiongea mimi nitanyamaza.
Haya, tunyamaze ili tuendelee na mjadala wetu jamani.
Nimesema hivi.
Naamini Ustadhi Jilo alisema kama jambo halijawekwa sawa watasimama, na ndio maana tuko na walimu, tuko kina Abubakari hapa ni walimu. Sasa kelele ya nini? Na labda ukipandishwa hapo huwezi sema kitu. Unyamaze, waachie walimu. Haya, endelea mwalimu, dakika 5.
Nimesema hivi. Kwanza Waislamu hawajui Biblia ni nini, lakini hawa wanajua ni makusudi tu wanafanya. Wanajua vizuri ya kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Sasa huyu kwa akili yake Qur'ani kapewa mtume mmoja kulingana na yeye, Taurati kapewa Musa na zingine kapewa mitume tofauti tofauti. Sasa yeye anataka hii Biblia ambayo ni vitabu vilivyokusanywa vyote vya hao manabii vipewe mtume mmoja. Sasa sijui kama mnamuelewa huyu. Sijui kama mnamuelewa huyu. Yaani Taurati kapewa Musa, Zaburi kapewa Daudi, na vingine vingine vikapewa manabii wengine. Sasa nataka vikusanye wale manabii wapokonywe, wale manabii wapokonywe wote, vichukuliwe vipewe nabii mmoja. Ndivyo anavyotaka huyu. Qur'ani 21:23.
Inasema
Qur'ani 21:23.
haulizwi Mwenyezi Mungu.
Ati nini?
Haulizwi Mwenyezi Mungu.
Rudia tena.
Haulizwi Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu haulizwi nini?
Haulizwi maswali.
Nini? Mwenyezi Mungu haulizwi maswali. Sasa tunamuuliza Allah mwenyewe. Wewe Allah, hii Biblia ulipoileta ulimpa nani? Tunamuuliza Allah mwenyewe. Qur'ani 29:47. Allah mwenyewe atatuambia na hiyo Biblia ilileta vipi? Soma hiyo.
29
29:47 baruani.
Inasema hivi:
Tunauliza Biblia nani kaleta? Je, imeletwa na mtume? Je, imeletwa na Musa? Je, imeletwa na Daudi? Je, imeletwa na Paulo? Ama imeletwa na nani? Nani kaleta Biblia? Hiyo ndio tunauliza leo. Soma hiyo.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Na namna hivi Anayesema ni nani?
Allah.
Allah anasema ameteremsha nini?
Kitabu cha Qur'ani.
Endelea.
Basi wale tuliowapa kitabu Cha Biblia.
cha nini? Kwa hivyo aliyepeana kitabu cha Biblia ni nani?
Allah.
Aliyeleta kitabu cha Biblia ni nani?
Allah.
Huyu anataka kiletwe na mtume huyu. Sasa Biblia sio kama Qur'ani, wewe vipi? Anataka Biblia iletwe na mtume huyu.
Hapo wenye
Allah ndio kaleta Biblia. Hamna hoja ni mchawi tu. Haya, mbarikiwe. Qur'ani ni uchawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, inna lillahi. Mimi nikiuliza swali halijibiwi mpaka kiyama. Na amejibu swali? Amejibu. Mimi nilitaka 17:55 Allah anasema na Zaburi tukampa Daudi. Mimi nilitaka kujua Biblia akapewa nani? Alichokifanya sisi ndio ahlul Quran, tunakufunza sasa vizuri. Alafu kasema Qurani ya nini? Uchawi, si ndio? Tutamuuliza mpaka Allah ndo analeta conclusion hapa. Kwanza piga hiyo 29:47 hiyo hiyo. Baruani hiyo, baruani yake hiyo. Piga aliyosoma ehe. Sikiza vizuri alafu mniambie je, sikiza vizuri bwana.
Safi mwalimu, naam.
Na namna hivi
Na namna hivi
tumekuteremshia kitabu,
Sikiza, Allah anasema namna hivi tumeteremshia kitabu. Endelea.
Kitabu cha Qur'ani.
Kitabu Cha Qur'ani.
Basi
Basi
wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
unaona wale tuliowapa kitabu cha Biblia, imetaja mtume hapo,
wataiamini.
Wataiamini. Allah kataja Biblia hata, alafu anashangaza Qur'ani kataja Biblia. Cha kushangaza hata Allah kamtaja Ibilisi. Inna lillahi. Kwa hiyo Allah kutaja Biblia sio ati kwamba ni kitabu, kwa sababu hata Ibilisi kalaaniwa na Allah kamtaja hapo vipi? Sasa Allah huyu, tulia kwanza mwalimu. Sasa Allah huyu kasema Qur'ani sijui ni uchawi. Sasa Allah, hebu tueleze mwenyewe hii Qur'ani vipi? 69:40 Qur'ani mpaka 43. Sikiza Allah hivyo, ufahamu vizuri. Waislamu takbir.
Allah.
Tulia, piga huyo mwalimu 69:40. Mimi si bembelezi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi kabisa.
69:40 kitabu cha Qur'ani inasema Kwa hakika,
40. Kwa hakika Allah anasema kwa hakika hii ni kauli
hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mwenye heshima kubwa,
iliyoletwa Jibrili huyu, endelea. Mwenye heshima kubwa, endelea.
Wala si kauli ya mtunga mashairi kama wanavyosema.
Sio kauli ya mtunga mashairi kama mnavyosema, endelea.
Inasema ni machache sana,
ni wachache sana
mnayoyaamini, Wala si kauli ya mchawi,
mnayoamini nyinyi, endelea. Hiyo sio kauli ya mchawi
kama wanavyodai.
Unaona Allah mwenyewe anasema sio kauli ya wachawi kama mnavyodai nyinyi, endelea.
Kama mnavyodai, Ni kidogo kabisa, kuwaidhika kwenu.
Endelea. Ni kidogo kabisa Safi, malizia sasa.
Ni uteremsho
Huu Qur'ani ni uteremsho
kutoka kwa Mola wa viumbe vyote.
Unaona Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Waislamu takbir. Mbili, safi kabisa. Alafu sasa 80:13 Qur'ani haraka haraka. 80:13 Al-Karim inasema. Piga kabisa hiyo.
80:13.
Haraka haraka mwalimu wangu bana.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tulikuwa tunataka kujua Biblia kapewa nani? Biblia kuna mtume kapewa. Inna lillahi. Hivyo hivyo piga hiyo, endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Hii Qur'ani inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, waandishi wa nani?
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Malaika hawana sifa kumwasi Allah. Mwanadamu akiandika kitabu kinakuwa na upungufu, kwa sababu mwanadamu upungufu. Ndio mashehe wangu waliweka hoja, Biblia kwa kuwa imeandikwa na watu, sio maneno ya Mungu, ndio inatukana mpaka manabii. Biblia yenyewe ikamtukana mpaka Mungu. Matokeo yake hata Mungu katukana 19:37. Haraka haraka piga hiyo 19:37 Matendo ya Mitume.
19
Sawa kabisa.
19:37 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Inasemaje?
19:37 Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Inasema Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Safi. Kwa maana sasa Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Pale kwa ustadhi Jilo swali linapoulizwa. Karibu mchungaji, dakika 3.
Sawa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum. Mwalimu, wote tulitangulia tukasema ya kwamba Biblia ni mkusanyiko wa nini?
Naam. Naam. Wa vitabu.
Wa vitabu, si ni kweli?
Naam.
Tukasoma aya kama hii 2:121.
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Cha Taurati Zaburi Na Injili.
cha nini? na nini? na nini? Yaani mwalimu, vitabu hivi vyote vimekusanyika katika hicho kitabu Kimoja, si ni kweli?
kimoja. Naam.
Sasa mwalimu, ndio hata nisome ingine tena 53:36, alafu ninauliza swali.
Naam.
Qurani 36.
53 Aha, 50
Sijui kama Abubakar anasikiliza hili swali.
53:36 inasema hivi,
Soma. Twende.
au haukuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa?
Ati hao kuambiwa yaliyomo katika Ati Musa ako na nini?
vitabu vya Musa. Vitabu.
Kitabu ama vitabu?
Vitabu.
Ati hiyo ni Qur'an umesoma ama ni Biblia?
Ni Qur'ani.
Ati Qur'an inasema Musa ako na nini?
Vitabu.
Ako na nini?
Vitabu.
Sasa mwalimu, swali langu jepesi tu.
Naam.
Kumbukumbu la Taurati 58 28 58.
Inasema kama hutaki kutunza,
Ati kama hutaki kutunza,
kufanya maneno yote ya Torati hii,
ati maneno yote ya Taurati
ya Torati hii,
Na ni Taurati gani hiyo unasoma? Kumbukumbu la Taurati, si ndio?
Ndio.
Twende.
Yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ati aliandikwa katika Kitabu gani?
kitabu hiki. Hiki.
Ani Taurati ya Musa iko katika kitabu gani?
Hiki.
Ambayo ni kitabu gani?
Biblia.
Na Qurani imesema ya kwamba Musa ako na nini?
Vitabu.
Ako na nini?
Vitabu.
Yaani tukiingia katika Biblia tutapata kitabu kama Mwanzo, Kutoka, Hesabu na Kumbukumbu la Taurati.
Walawi, La Torati.
Vitabu vingapi?
Vitano.
Vitano, eh?
Ndio.
Na sasa swali linakuja hivi. Katika vitabu hivyo viko hapo mezani.
Hapa mezani.
Hapo mezani. Ni kitabu kipi? Sijui mwalimu kama unanielewa.
Nakupata.
Ni kitabu kipi?
Ndio.
Kiko na Taurati za Musa?
Hapo.
Na Qurani imesema ni vitabu vya Musa wingi, si ndio?
Naam.
Sasa tunataka tu swali rahisi tu ni hii ama hii, alafu sasa ndio tupatie maelezo.
Safi.
Katika meza hiyo ni kitabu kipi kiko na Taurati ya Musa?
Kabisa.
Sawa.
Haya, karibu mwalimu kujibu swali. Abubakari, naona umenyanyuka, karibu uweze kujibu hilo swali. Ni kitabu kipi kenye vitabu vya Musa? Swali safi kabisa. Ni kitabu kipi kenye vitabu vya Musa?
Kwanza kwa taarifa yako, Taurati ya Musa yenyewe iko na hitilafu. Kwa nini? 34:5 Kumbukumbu ya Taurati. Sikiza hiyo.
34
5 Kumbukumbu ya Taurati, twende.
34:5 Kumbukumbu la Taurati inasema, basi Musa,
Safiri. Sikiza hiyo, inasema wewe sikizeni nyinyi walimu. Inasema basi Musa, twende.
mtumishi wa Bwana,
Mtumishi wa Bwana, twende.
akafa huko katika nchi ya Moabu.
Akafa huko Aya Musa 34:5 Kumbukumbu ya Taurati, si ndio? Musa amekufa. Aya imeenda mpaka aya ngapi?
Imeenda mpaka aya ya 12.
Sasa ikiwa Musa mwenyewe amekufa aya 30, yani aya 5, jiulize aya hizo zilizobaki aya 7 nani kaandika? Sijaelewa. Yani 30, yani Kumbukumbu ya Taurati 34:5 Musa mwenyewe anakufa. Sasa aya zinazoendelea zimeendelea mpaka aya 12. Sasa wewe ukija nao tuambie nani kaandika maneno hayo akiwa Musa mwenyewe shakufa na kapewa hiyo Taurati? Mwalimu akaja wewe umefilisika kivipi mwalimu?
Baba
Nipige 60, nipige 5 68 Qur'ani. Twende.
68 nimeifikia mwalimu wangu, inasema Sema enyi watu, enyi watu wa kitabu,
Twende. Sema. Enyi watu, enyi watu wa kitabu. Mungu anasema enyi watu wa kitabu, twende.
Hamko juu ya chochote
Wanaambiwa hawako juu ya chochote katika dini yenu
katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati
mpaka msimamishe Taurati ambayo ni ya Musa, twende, Na Injili.
na Injili.
Sasa ukija hapo tuambie Biblia yenyewe imebaki ni kumbukumbu. Nani kaandika? Nani kaandika? Aya nyingine hii mwalimu, pige 9:9 Mathayo.
Baba. 9:9 Mathayo inasema
Kabisa, twende 9:9 Mathayo.
9:9 kitabu ni cha Mathayo inasema Ni Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi.
Ya Yesu, twende. Safi. Aliona mtu, hiyo kitabu chenyewe kinaitwa Mathayo. Aliona mtu Yesu anapita, twende.
Ameketi forodhani.
Yaani Yesu anapita akamwona mtu amekaa katika forodhani, twende.
Aitwaye Mathayo.
Aitwaye Mathayo. Ikiwa tayari hicho kitabu kinaitwa Mathayo, Yesu anapita anamuona mtu mmoja aitwaye Mathayo. Ni Mathayo yupi aliandika na ni Mathayo yupi Yesu kamuona? Sijui naeleweka.
Manake Yesu tayari yeye aliandika hicho kitabu ni Mathayo, na Yesu alipokuwa anapita anamuona mtu mmoja ambaye anaitwa Mathayo. Sasa jiulize, ni Mathayo yupi ambaye anaandika ripoti ya Mathayo mwenzake? Mwalimu wacha wakaja wakasema eti Qur'ani eti aliandika Qur'ani eti ni shetani.
Baba,
Mwalimu, hata aliyekuwa adui wa Jibrili ndiye aliandika. Adui ni nani mwalimu?
Baba.
Nipigie 2:97 mwalimu, tanbii.
2:97 inasema Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad
Mayahudi katika hila zao, twende katika kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende.
walimuuliza malaika,
Walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni malaika gani? Twende, twende.
walimuuliza malaika gani anayekuletea wahai?
Ni malaika. Mayahudi ndio wanamuuliza Mtume, ni malaika gani anayekuletea wahai huyo malaika huyo? Twende.
Mtume akasema
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu Mayahudi, twende.
Jibril.
Jibrili. Kwa hivyo Mtume yeye kateremshiwa Qur'ani na malaika Jibrili. Sasa unakuja unasema